Mimi Joackim Leonard Wangabo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mimi Joackim Leonard Wangabo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sisi katika Chama cha Mapinduzi tutawapa ushirikiano mnaohitaji, na naamini kwamba tutafanya kazi pamoja. Na kwa kuwa mmekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, naamini mtakwenda kuifanya kazi hiyo ili hiyo ilani iweze kutekelezeka.
Mtwara, tunasema karibuni sana Mtwara. Kwa namna ya kipekee kabisa natumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea wapiganaji nyie, na sisi tunawapokea kwa mikono miwili, na naamini kabisa tutafanya kazi nzuri ya kuiendeleza Mtwara yetu na hasa kuwahudumia wananchi wa mkoa huu wa Mtwara. Lakini kwa namna ya kipekee kama kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa, natoa shukurani zangu za dhati kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya waliopita. Nawatakia heri kila mmoja popote pale alipo. Kwa kweli tulifanya kazi nzuri pamoja kama timu ya pamoja, na nyinyi leo muamini kabisa Mtwara kuna timu nzuri ya kufanya kazi. Muamini mko kwenye mikono salama, tutafanya kazi kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia kuwa pamoja. Wananchi wote wa Mtwara wamewakilishwa na hawa mnaowaona mbele yenu. Wana hamu kubwa ya kuwaona katika maeneo yenu ya kazi, kama anavyosema Mheshimiwa Rais. Akisha kuteua unafanya taratibu za kuapishwa haraka kabisa, unaenda kukabidhi kule ambapo ulikuwa unafanya kazi au kule ulikotoka, unarudi kwenye kambi yako ya sasa, tuje tufanye kazi. Kwa hiyo naamini kabisa baada ya kiapo hiki hamtachukua muda mrefu kuwepo kazini. Lakini niseme kazi hizi si nyepesi vile kama tunavyofikiria. Inategemea sana wewe mwenyewe utayari wako, kujitambua, kujitoa kwako na kuwapenda wale ambao unawaongoza. Sababu siku zote ukiwapenda hutakubali wapate shida. Kwa hiyo ukijitoa katika namna hiyo, basi hii kazi utaiona ni rahisi. Lakini sisi kwa kazi zetu hizi, sisi ni watumishi wa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ukishajiona wewe ni mtumishi namba moja pale, wala kazi hii haitakuwa ngumu kwako. Lakini ukija kama mimi ndio bosi, ndio mkuu wa kwenu wote nyie, wakati mwingine kazi inaweza kuwa ngumu. Wananchi wa mkoa huu ni rafiki sana, sio vile ambavyo tumekuwa tukisikia kabla wengine hatujaja hapa. Mimi tangia nimekuja hapa sijaona siku ambayo wamenikwaza. Kwa hiyo naamini kabisa wadogo zangu tutafanya kazi kwa kushirikiana. Mimi nikiwa ni mlezi wenu na kiongozi wenu mkuu, naahidi na timu yangu nitawapa ushirikiano wa kutosha ili muweze kutimiza majukumu yenu. Nilitoka huko mliko, na mimi natamani siku moja nikiwa nimekaa sehemu nione na nyinyi mmesimama hapa mimi nilipo. Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zenu. Karibuni sana katika mkoa wa Mtwara.
Sana kwa maswali mazuri. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuongoza Mheshimiwa Rais wetu mtukufu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuniteua kuwa DC wa wilaya hiyo ya Nanyumbu. Lakini pia kwa vile naongea na waandishi wa habari, mfahamu pia kwamba mimi ni mpya katika nafasi hii ya kazi. Sio sawa, sina uzoefu, kwa hiyo uzoefu ni kazini. Na nina imani kwamba kwa vile niliaminika, pia hata wananchi wa kule ninapoenda wataniamini pia. Na kikubwa ni kwamba nategemea kwamba kutakuwa ushirikiano mzuri sana na wale kule. Lakini pia kingine ningependa ifahamike kwamba Serikali hii ya awamu ya tano inatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi, na sera hiyo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine inaelezea hayo ambayo umeyauliza, masuala ya elimu, masuala ya kilimo, kuna masuala ya kuondoa umaskini, yote yale. Kwa hiyo miongozo tunayo ya namna gani ya kufanya, lakini kikubwa ni ushirikiano kama nilivyosema awali, lakini pia ni kuhakikisha haya yote yanaoana na mipango yote ile ambayo iko kwenye halmashauri ambayo mimi nitaisimamia, nikizingatia kwamba sera hii ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia hayo yote uliyokuwa umeyazungumzia. Kwa hiyo nategemea kwamba nitaweza kuwasaidia wananchi wa wilaya hiyo ambao umesema wako kwenye umaskini ili waweze kuinua maisha yao.
Asante. Jina.